Taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja anasema kuwa idara ya polisi ya kitaifa haitamkamata kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua atakapotua nchini kutoka kwenye ziara yake ya Marekani hii leo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba Kanja anasema kuwa kutua kwa Rigathi ni jambo la kawaida na kwamba atachukuliwa kama mwananchi yeyote.
Huku kinara wa DCP Rigathi Gachagua akitarajiwa kutua nchini kufuatia ziara yake ya mwezi mmoja nchini Marekani. Idara ya polisi ya kitaifa sasa imedai kuwa hawatomkamata Gachagua mnamo Alhamisi, wakisema kuwa kutua kwa Rigathi ni jambo la kawaida na atachukuliwa kama mwananchi yeyote.
Sisi kama polisi tunasema kuwasili kwake Bwana Rigathi kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea nchini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo, akifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio?
Kanja alisisitiza kwamba idara ya polisi ya kitaifa ina jukumu kamili la kuhakikisha usalama nchini na kusema kuwa idara hiyo iko kidete kuimarisha usalama na utulivu katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta licha ya Gachagua kutarajiwa kutua mnamo Alhamisi.
Na ningekumbusha zaidi, sisi wajibu wetu ni moja, kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to the people. Na kwa wale wote ambao mtu yote akivunja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msimamo wetu ni tunatarajia akifika atakuja tu kama Mkenya mwingine ule, anaingia tu hapa nchini alafu na kila anaelekea kulingana na mipango yake ile imepanga.
Kanja alisema kuwa kutua kwa Gachagua ni jambo la kawaida, huku akisisitiza kuwa iwepo Gachagua atavunja sheria, idara hiyo haitokuwa na budi kumchukulia hatua kama mwananchi yeyote.
Hakuna mtu yote ambao ako above the law. Kwa hivyo kama kuna sheria yoyote ambayo imevunjwa then statements zinaandikwa ni kweli, lakini mpaka hapo sisi hatuna shida, na sisi tunasema ya kwamba watu wote wako kwa mujibu wa sheria.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo.